Hii ni simulizi ya Salome katika sehemu ya 17. Ningependa tujikumbushe wapi ambapo tulipokuwa tumeishia katika sehemu ambayo ilikuwa imepita. Nakumbuka tulikuwa tumeishia pale ambapo Salome alikuwa ameachwa katika kina kirefu cha bahari na yule kijana ambaye nani anajulikana kwa jina la Stewart. Stewart alikuwa amemteka Salome na kumpeleka sehemu ambayo kiukweli ilikuwa na maji mengi sana kiasi kwamba Salome alikuwa akitapatapa tu. Alikuwa kwenye hali mbaya sana na tukujua nini ambacho kiliendelea baada ya Salome kuweza kutapatapa pale ndani ya maji huku akijaribu kutafuta msaada, yani huruma kutokea kwa kijana Stewart. Lakini Stewart wala kutaka kumsikiliza binti Salome, yeye aliondoka zake. Sasa ni kitu gani ambacho kilimtokea binti Salome? Basi ungana nami katika kipande hiki cha 17 ili tuweze kujua nini ambacho kilimtokea binti Salome. Mimi naitwa Victor Dismas Manda kutokea hapa Simulizi Arena. Nambari yangu ya simu ni 0716 61 62 79 na mwandishi naitwa Elias Mzuanda. Nambari yake ya simu ni 0654 73 17 42. Nikukaribishe sana mwanafamilia wa Simulizi Arena. Pia usiache kusubscribe channel yetu hii ya Simulizi Arena. Kama wewe ni mara yako ya kwanza, basi bonyeza neno subscribe hapo, alafu bonyeza alama ya kengele. Karibu sana kusikiliza simulizi ya Salome katika sehemu hii ya 17. Hatimaye sasa binti Salome anaamini kabisa kwamba kinachofuatia pale ni kifo. Hata kama alikuwa anajua kuogelea, lakini kiukweli Salome alikuwa akiogopa sana, na eneo lile lilikuwa na maji ya baridi, vile vile ilikuwa mbali sana. Kwa hiyo kitendo cha Salome kuweza kuogelea mpaka nchi kavu alikisi kabisa kwamba kilikuwa hakiwezekani, kwa sababu palikuwa ni katikati ya bahari. Sasa Salome yeye alichokuwa anakiwaza kwamba ule ndio ulikuwa mwisho wake. Kama hatakufa kwa kutapatapa, basi atakufa kwa baridi ambayo iliyokuwa imezidi pale katika maji. Salome alikuwa anateseka. Alikuwa anasubiri tu Mwenyezi Mungu aweze kutuma malaika wake ili waweze kuja kumwokoa. Hakuwa na msaada wowote ule. Basi kwa upande wa kijana Rafaeli, baada ya kuzungumza na Sheila kwa njia ya simu, akapokea taarifa kwamba Salome yupo pale, na hata yeye mwenyewe Sheila alikuwa ajui ni wapi Salome alipokuwa akipatikana. Yani kiukweli ilikuwa ni taarifa mbaya sana kwa kijana Rafaeli. Hii sasa ni balaa. Makliani, kwa sasa inabidi tugawane, kwa sababu wewe umesema kwamba Salome ni mshikaji wako, Basi nenda katafute sehemu ambayo unahisi kabisa Salome anaweza akawa huko, na mimi hapa acha niondoke zangu hapa kwenda nyumbani kwa mkuu wa wilaya ili kusudi niweze kuonana na Stewart, maana nahisi kama Stewart atakuwa amemchukua Salome. Inabidi nikamwombe kwamba aweze kumwachia, anaweza kanielewa mimi. Alizungumza Rafaeli na alikuwa akiwaza hivyo kabisa. Ikabidi sasa Makriani na Rafaeli waweze kuachana pale, lakini walipeana mawasiliano kwa lengo la kupeana taarifa juu ya kitu chochote ambacho kitachokuwa kimetokea juu ya binti Salome. Sasa Rafaeli alizama ndani ya gari yake kisha kuanza safari ya kuelekea nyumbani kwa mkuu wa wilaya. Wakati huo ikiwa ni saa 3 za usiku. Bado alikuwa aoni dalili zozote za kuweza kumpata binti Salome. Yani swala la kumpata Salome lilikuwa ni mtihani kwake. Hivi kwa nini nimejikuta nampenda sana huyu binti Salome? Nimevutiwa sana na Salome kiasi kwamba naogopa hata kumpoteza. Yani kiukweli mke wangu, nipo na mke, lakini ndoa yangu haipo kabisa katika moyo wangu kwa sasa. Unaweza ukasema kwamba Sina mke. Yeye ninawaza muda mwingi sana kuhusu binti Salome. Tatizo ni moyo wangu wala sio mimi. Sijui hata ni kitu gani hiki. Siwezi kulala vizuri bila kutompata binti Salome. Yaani siwezi nikalala bila kufanikiwa kumpata Salome. Haiwezekani. Yalikuwa ni mawazo ya Rafaeli, na wakati huo alikuwa anaendesha gari kuelekea nyumbani kwa kina Stewart. Yote hiyo ilikuwa ni baada ya kujaribu kumpigia Stewart katika simu yake, lakini simu yake ilikuwa haipatikani. Lakini wakati huo Rafaeli anawaza hivyo kuhusu binti Salome. Vile vile Maclean na yeye alikuwa anawaza akiwa ndani ya bajaji. Aliamua kurudi zake ofisini kwake kwa sababu hiyo ndio ilikuwa mahali ambapo Salome alikuwa anapendelea sana kuja pale kula miguu ya kuku pamoja na vichwa vya kukaangwa. Yani si unajua wale watoto Waswahilini wale. Salome alikuwa ni mmoja wa mabinti ambao kwenye ofisi ya Maclean kwa sehemu ya mbali kidogo pale walikuwa wanakuja kula vile vyakula vyetu vya Uswahili, vile miguu ya kuku. Unakuta miguu ya kuku imechomekwa kwenye kichwa hivi alafu unauziwa kwa shilingi 500. Sasa Salome ndio alikuwa anapendelea sana kuja hapo. Kwa hiyo Maclean yeye alihisi kabisa kwamba ni heri aelekee huko ambapo kwenye ofisi yake, kwa sababu Salome ndio alikuwa anapenda sana kuja kutembelea katika mazingira hayo na kwenda kula hivyo vitu ambavyo nilivyokuwa nimevitaja. Yani Maclean yeye alikuwa akiamini kabisa kwamba endapo tu akifika hapo basi angeweza kupata habari za Salome kwa urahisi kabisa, hata kujua mahali ambapo alikuwepo Salome kwa usiku huo. Hakika najikuta naumia sana ndani ya moyo wangu kama kweli Salome atakuwa amepata matatizo yoyote yale ambayo ni mabaya kwa upande wake. Sipati picha maumivu kiasi gani yatakuwa ndani ya moyo wangu. Hivi kwa nini sikumueleza mapema Salome kwamba nampenda? Nampenda sana. Hakika nikikupata Salome, nitahakikisha na kueleza ukweli wa hisia zangu juu yako. Sitaogopa tena utanichukuliaje, sitaogopa tena utanionaje, wala sitahofia kuhusiana na Michael. Sitahofia kabisa. Alikuwa akiwaza kijana Maclean, na alikuwa akiwaza hayo huku akiwa ndani ya bajaji. Sasa kwa upande wa yule kijana Michael ambaye ni rafiki yake na Maclean, baada ya kutekeleza kile kitendo ambacho alichokuwa amekipanga kukifanya katika ofisi ya Michael, anaamua sasa kuondoka na kuelekea magetoni, yani nyumbani kwake, baada ya kuhakikisha kwamba tayari alikuwa ameshaharibu kila kitu katika ofisi ya Maclean. Maclean, wewe mwenyewe umeyataka mimi kuyatenda haya. Haiwezekani kabisa. Unajua kiasi gani nampenda Salome, lakini bado nashindwa kabisa kuniheshimu, eh? Unathubutu kutoka na Salome kwenda kulala naye kabla yangu mimi. Hakika umenikosea sana na kunikera mno. Nipo tayari vita hii kati yangu mimi na wewe. Kwa sasa siwezi kuogopa kitu chochote kile, kwa sababu wewe ndio chanzo cha yote haya. Umeanza nami acha nimalize. Alikuwa akizungumza kijana Michael na alikuwa akitembea kurudi nyumbani kwake huku akiwa anazungumza ujinga huo. Wakati huo maskini ya Mungu, Salome wa watu alikuwa yani hajawahi kumkubalia hata mtu mmoja wala kuonyesha dalili ya kuwa na Maclean ama Michael. Na hata Maclean maskini ya Mungu hakuwahi kumtamkia binti Salome kwamba alikuwa na mhitaji katika maisha yake. Yani Michael yeye alikuwa anaashumu tu wivu wa mapenzi ndiyo ulikuwa ukimwandama kijana Michael na kufanya jambo baya sana kwa rafiki yake wa muda mrefu sana. Ila sasa Maclean akiwa njiani, akiwa hana hili wala lile, yule mshikaji ambaye alikuwa amempigia simu Michael na kumwambia kwamba Maclean anatoka na binti Salome, ndio huyo huyo akampigia tena simu Maclean na kumwambia kwamba ana habari kuhusu Michael. Ndugu yangu, upo wapi muda huu? Aliuliza huyo mtu ambaye alikuwa amempigia simu Maclean muda huo. Niko njiani narudi huko mtaani. Vipi, kuna tatizo? Maana wewe Nikiona simu yako huwa sio bure, lazima kutakuwa na jambo, aliuliza Makliani baada ya kupigwa simu hiyo na mshikaji wake. Wakati huo alikuwa ndani ya bajaji kurudi pale mtaani. Naomba nisikilize ndugu yangu, sijui hata nikwambieje ili uweze kunielewa. Wewe uko bize huko na huyo Salome mwenzako Michael kakuharibia ofisi yako huku, haitamaniki na kwambia ndugu yangu. Yani haieleweki kabisa. Ukifika unaweza ukajikuta unalia kilio cha mbwa mwizi kabisa, maana yaliyofanyika huku ni mazito, hayawezi kuzungumzika rafiki yangu, wala kuambilika. Wai mwenyewe wai uje kujionea kitu gani ambacho kimetokea huku, alizungumza huyo mtu. Na Makliani alijikuta akianza kuchanganyikiwa sana. Alitamani bajaji ile iweze kupaa angalau aweze kufika ndani ya ofisi yake kwa ajili ya kuona mazingira yalivyokuwa yameharibika kama alivyokuwa ameambiwa. Sasa kwa upande wa Rafaeli, Rafaeli muda huu anafanikiwa kufika nyumbani kwa mkuu wa wilaya. Alishuka ndani ya gari yake kisha kuruhusiwa kuingia ndani. Haikuwa tatizo kwake kuingia kwa sababu yeye alikuwa anajulikana hapo nyumbani na alikuwa ni mtu na kazi yake bwana. Yaani Rafaeli alikuwa sio mtu haba, alikuwa kidogo na nyaswa fulani hivi, unajua tena alikuwa anajihusisha na mambo ya sheria, kwa hiyo alikuwa anajulikana kidogo. Sasa hakuna mtu ambaye aliweza kumzuia Rafaeli kuweza kuingia ndani. Vile vile hata maisha yake yalikuwa na ruhusu Rafaeli, na alikuwa na maisha kidogo yenye wadhifa mkubwa sana, lakini alikuwa akitambulika kama rafiki wa Stewart ambaye ni mdogo wake na Jackson vile vile ni mtoto wa mkuu wa wilaya. Basi baada ya Rafaeli kufika pale, alimuulizia Stewart, maana sebuleni alikuwepo Jackson, mama yao ambaye ndiye mkuu wa wilaya, na vile vile alikuwepo baba yao ambaye yeye alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa sana. Na si yao peke yao, walikuwepo vile vile watu wengine ambao nao walikuwa katika sebule ile. Ila sasa kabla Rafaeli hajapewa jibu juu ya Stewart, Stewart naye ndio hivyo sasa alikuwa anaingia pale ndani, na baada ya kumuona Rafaeli aliamua kumuuliza, karibu sana Rafaeli, lakini mbona inashangaza ni usiku sana eh? Sio kawaida hii, alizungumza Stewart, na wakati huo alikuwa amekamata mlango pale sebuleni. Alikuwa akizungumza huku akiwaangalia watu ambao walikuwa pale sebuleni. Rafaeli kabla hajazungumza jambo lolote lile, Jackson anaamua kuingilia kati. Ulikuwa wapi bwana mdogo? Mbona simu yako ilikuwa haipatikani eh? Kaka yako nitegemea ungekuja kunichukua na gari kunirudisha hapa nyumbani kutoka pale kituoni. Okay. By the way, asante sana kwa kuthibitisha kwamba kaka yako sina hatia, lakini nimeshindwa kuelewa umewezaje kufanya yote kwa haraka namna hiyo eh? Lakini pia mbona nguo yako kama imeloa hivi, ulikuwa wapi? Yalikuwa ni maswali kutoka kwa Jackson akiwa anamuuliza Stewart ambaye ni mdogo wake. Kaka, maswali yako ni mengi sana kiasi kwamba sijui hata nianze kukujibu swali gani, lakini naomba kwanza nizungumze na huyu mgeni wangu alafu mambo mengine tutakuja kuzungumza baadaye, alizungumza Stewart, na alikuwa akimjibu kaka yake hivyo huku wakati huo bado akiwa amesimama. Okay, bila shaka Rafaeli utakuwa na shida na mimi au? Alizungumza tena Stewart. Ndiyo, wala hujakosea, naomba tuzungumze tukiwa wawili tu, alizungumza Rafaeli. Kisha Stewart pamoja na Rafaeli waliweza kusogea pale ili kusudi waweze kuzungumza wakiwa faragha. Stewart, samahani sana rafiki yangu, natambua kabisa kwamba yule binti alikuwa amewakosea sana, lakini hakujua kitu gani alichokuwa anakifanya. Tafadhali niambie wapi alipo yule mwanamke, usimtendee chochote kibaya. Niko tayari kuyachukua makosa yake na kuyalipia mimi, lakini muache awe salama kwa sababu yangu mimi hapa, alizungumza Rafaeli, na alikuwa akiamini kabisa kwamba Salome atakuwa katika mikono ya Stewart, na alikuwa anamjua kwamba Stewart ni mtu namna gani.
Yaani kwa mfano hapo, mpenzi msikilizaji, kuna yule mtu ambaye ni rafiki yako na jambo lolote likiwa limetokea lazima uende lazima uashumu kwamba ili jambo fulani anaweza akawa analijua. Sasa Rafaeli yeye alikuwa na kusanya matukio juu ya mambo ya Stewart. Alikuwa ni rafiki yake wa muda mrefu sana. Sasa tangu alipokuwa amegombana Salome, kitu ambacho alichokuwa nakifikiria Rafaeli kwamba huenda Stewart ndiye atakayekuwa amemchukua binti Salome, na hisia za Rafaeli wala hazikumtuma uongo. Lakini sasa kibaya ni kwamba hata kama Stewart atamweleza alipo Salome, sidhani kama atafanikiwa kwenda kumwokoa binti Salome. Sio rahisi kabisa. Binti gani ambaye unamzungumzia hapa? Yule sekretari aliyemuingiza ndugu yangu na kuchafua jina lake na familia yangu, au ni nani huyo ambaye unamzungumzia? Binafsi mimi simtambui huyo, alizungumza Stewart. Hapana, anaitwa Salome, binti fulani hivi, ana maneno mengi sana, anaongea sana bila kituo, anajamini sana, mweupe hivi, mrefu lakini mwembamba, macho yake ya mviringo, midomo yake minene fulani hivi. Huyu ndiye namaanisha mimi. Alikuwa ameambatana na Emanueli, yule mdogo wa sekretari ambaye nadhani namtambua, alizungumza Rafaeli. Ndugu yangu, wewe umeshaoa tena. Bahati nzuri ni kwamba mke wako yupo na mimba hivi sasa. Inakuwaje sasa unamuulizia binti huyo huku ukitoa wasifu wake kama hivyo? Inaonekana unampenda na unataka kusaliti ndoa yako, au sio hivyo? Alizungumza Stewart. Stewart, tuache nayo kwanza. Acha masiara yako mshikaji wangu, niko serious kwa hiki ninachozungumza. Weka utani pembeni basi, alizungumza Rafaeli, na kiukweli alikuwa akionyesha kabisa kwamba hakuwa na masiara yoyote yale katika kile kitu ambacho alichokuwa akizungumza pale. Naomba unisikilize. Kiukweli huyo binti mimi sijakutana naye tena zaidi ya pale hospitalini mara ya mwisho. Yeye ndio kanumiza hapa katika hili jeraha langu, lakini wala sijamuona tena, kwa hiyo sijui alipo ndugu yangu. Hata aya, niambie nani kwako hadi unamtafuta hivyo? Alizungumza Stewart, na Rafaeli alionyesha kabisa alikuwa amenyong'onyea kiukweli. Yaani kusikia kwamba Stewart alikuwa hajamuona Salome, hali yake ilizidi kuwa mbaya, na wakati yeye ndio alikuwa anafikiria kwamba Stewart ndio anaweza kawa mtu ambaye atakuwa na binti Salome kwa wakati huo. Salome, utakuwepo wapi sasa? Mbona unanipatia wakati mgumu hivi? Inamaanisha kwamba umenisaidia kunitoa ndani ya maji, kisha umeamua kuondoka mbali na mimi. Nitawezaje kuishi bila kukuona wewe Salome? Nitawezaje mimi? Alikuwa akiwaza kijana Rafaeli, na unaweza kusema kwamba Salome ni ndugu yake, lakini kumbe tu alikuwa ni mtu ambaye wamekutana naye mjini, yani hawakuwa na undugu wowote ule. Lakini Rafaeli alikuwa tayari ameshaanza kumpenda binti Salome. Ndugu yangu, unaonekana uko sawa eh? Yaani huyo binti mdogo Salome kwani ni nani kwako? Mbona hutaki kuniambia mimi rafiki yako kuhusu huyo Salome? Alizungumza Stewart, na kwa jinsi alivyokuwa akizungumza Stewart hakukuwa na mtu weni hata wewe mpenzi msikilizaji, laiti kama alivyokuwa akizungumza Stewart ungekuwa naye karibu hapo, usingeweza kabisa kuamini kwamba Stewart alikuwa amemfanyia jambo lolote baya binti Salome. Yani unaweza ukaamini kabisa kwamba Stewart alikuwa ajui wapi alipokuwepo binti Salome. Sasa Rafaeli akiwa bado hapo nyumbani kwa mkuu wa wilaya, tayari sasa ilikuwa ni saa 5 za usiku na simu yake ilikuwa ikiita, yani ilikuwa inaita. Akachukua simu yake kwa ajili ya kuweza kuipokea ili aweze kuzungumza na huyo mtu ambaye Aliyekuwa anapiga simu hiyo. Naam, kwa leo tuweze kuishia hapa katika simulizi hii ya Salome. Hii ilikuwa ni sehemu ya 17 ya simulizi hii. Nini ambacho kitaendelea? Nini hatima ya binti Salome ambaye mpaka sasa hivi hatujajua kwamba yu salama ama tayari ameshapoteza maisha? Rafaeli atafanyaje endapo tu akija kupata taarifa kwamba Salome amepoteza maisha? Vipi kuhusu ugomvi ambao nahisi utakao kwenda kutokea baina ya Maclean na rafiki yake ambaye ni Michael? Yote kwa sababu ya wivu wa mapenzi juu ya binti Salome. Nini kitaendelea baina yao? Basi ningependa hewe mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, kama hujasubscribe channel yetu hii ya Simulizi Arena, bonyeza tu hapo neno subscribe hapo, alafu na kuahidi wewe ndiye utakuwa wa kwanza kabisa kupata simulizi hii na simulizi nyingine nyingi, yani nyingi. Alafu ningependa leo nijue ni wapi ambapo unatusikiliza kwa wakati huu, yani taja sehemu ambayo upo na unatusikiliza Simulizi Arena. Ulikuwa nami mimi muda wote Victor Dismas Manda ambaye natokea hapa Simulizi Arena. Nambari yangu ya simu ni 0716 61 62 79. Mwandishi wa simulizi hii anaitwa Elias Mzwanda. Nambari yake ya simu ni 0654 73 17 42. Ni shukrani sana kuwa nawe kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipande hiki cha 17. Tukutane tena kwenye kipande cha 18 cha simulizi hii ya Salome. Bye bye na siku njema.